Mazingira ya biashara katika eneo walilohamishiwa.
Katika kila wilaya tunazo takwimu wamachinga wako wapi.
Dar es Salaam yazidi kuweka mikakati ya kuwapanga wamachinga. Na mkataba wa usalama na ulinzi wa Marekani, Uingereza na Australia washutumiwa kimataifa. Karibu sana, tuanze na taarifa hii ya wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu machinga waliokuwa wakifanya shughuli zao kando ya shule ya msingi Town na kisha kuhamishiwa katika mtaa wa mnara wa Vodacom manispaa ya Shinyanga wameiomba serikali kuwatatulia baadhi ya changamoto zilizopo katika eneo hilo. Miongoni mwa changamoto hizo ni kukosekana kwa maeneo ya taka pamoja na taa, hali inayowafanya waendeshe shughuli zao katika giza wakati wa usiku. Kasisi Costa anatujuza zaidi.
Eneo hili la mnara wa Voda awali lilikuwa wazi, hatimaye serikali ikaamua kuwahamishia hapa wajasiriamali hao wadogo ambao ilielezwa kusababisha usumbufu kwa wanafunzi wa shule ya msingi Town pamoja na baadhi ya maduka yaliyopo jirani eneo hilo la mtaa wa Sukari. Mkuu wa mkoa huu Dr. Philemon Sengati anafika hapa kuona na kusikiliza kero zinazowakabili wajasiriamali hawa.
Lakini hapa tuna changamoto kubwa. Cha kwanza, toka tutoke katika mtaa ule wa Sukari kuhamia hapa, tulikubaliana kwamba hili soko tutakutana kuna taa, lakini hadi sasa hivi taa hapana. Hili soko toka tumehamia, yani tuko gizani.
Sisi machinga kama idara ya urembo na soksi za shule, heri na kadhalika, tuna kila siku tu eneo la mjini, hatuendi mnadani, lakini kila siku ili eneo watu wanaenda mnadani, na maana inasemekana kwamba sasa sisi tunakaa eneo la biashara kila siku tunakosa fursa.
Jomari Satura ni mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga, akaeleza namna halmashauri yake itakavyoboresha miundombinu ya eneo hilo ili liwe rafiki kwa wajasiriamali hao.
Tunataraji kufanya maboresho makubwa. Tutajenga mabanda mazuri makubwa sana katika eneo hili ambalo wanafanya biashara kina mama. Hili la taa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaomba tununue taa nyingi kwa pamoja, kwa sababu tuna wenzetu wa Chamaguha kule wanahitaji taa, lakini kuna maeneo mengine wanahitaji taa. Kwa hiyo tunaingia kwenye mchakato wa manunuzi, tupate taa za kutosha, tujaribu kuzisupply katika maeneo yote haya.
Maana sisi tunajiandaa kuwa jiji, hatutaki kuona mifuko mifuko. Tunataka watu wauzie kwenye sehemu ya ustaarabu.
Kisha mkuu wa mkoa huu Dr. Philemon Sengati akatoa neno kwa wajasiriamali hao wadogo sanjari na utatuzi wa kero zilizopo eneo hilo.
Upangaji wa miji nayo ni indiketa ya maendeleo katika eneo husika. Kama mji uko shagala bagala, hauwezi kusema huu mji kweli unaakisi ustaarabu na maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Tukienda pamoja kama timu, nyie wananchi kwa maana ya wajasiriamali na sisi viongozi, tukawa tunafikiria pamoja, tunatekeleza pamoja, niwahakikishie hakuna kitu kitaharibika.
Ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga akizungumza na wafanyabiashara wadogo maarufu machinga. Tukisalia katika suala hilo la kuwapanga wafanyabiashara ndogo ndogo kuendesha shughuli zao kwa utaratibu ambao unaeleweka, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezungumza na kundi hilo mapema hii leo ili kuweka mikakati ya kuwapanga katika maeneo mbalimbali ya biashara.
Wapo wenye viti wa mitaa, kuna mahali wao ndo wanapanga watu. Wapo watendaji wanapanga watu. Wapo waheshimiwa madiwani wanapanga watu. Kwa hiyo tukakubaliana kama kote tumeshakosea, kulikuwa na ulegevu na hayo, sasa tuje pamoja, tutoke hapa tulipo, tuone tunarekebisha vipi. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa na mpango wangu wote unaeleza hayo yote. Mpango wetu huu ambao inatoka ofisi ya mkuu wa mkoa unaeleza kila kitu. Kwa hiyo jitihada zilifanyika wakati tunaandaa mpango huu wa kuwajua wamachinga wako wapi. Katika kila wilaya tunazo takwimu wamachinga wako wapi na wanatakiwa kwenda wapi. Tayari tumeandaa kila wilaya, tunajua kwa takwimu na tunajua maeneo gani ya kuwapeleka. Mathalani leo katika masoko makubwa ya kimkakati katika mkoa wa Dar es Salaam yaliyojengwa na serikali, kwa kila wilaya kuna nafasi ya vizimba au watu kufanya biashara watu 6,000 kwa haraka haraka. Yako wazi hao masoko.
Kwa hiyo na tunapoongelea wamachinga, kuna mtu alikuwa ananiuliza, na hao wanaopanga nyanya, bamia, matunda kwenye barabara nao ni wamachinga, nao ni wamachinga. Kwa hiyo na wao kuna masoko hayo, maana machinga si unauza tu biashara. Kwa hiyo na hawa kuna masoko yapo ambao wanapaswa kwenda. Kwa hiyo tulishafanya hiyo na iko vizuri kila wilaya.
Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akizungumza mapema hii leo na wamachinga jijini Dar es Salaam. Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuzindua mkakati wa uelimishaji lakini pia uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwakani, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amewataka wananchi kutoa ushirikiano wa kutosha wa sensa ya majaribio katika maeneo yao. Miongoni mwa maeneo hayo ni Gajaroda wilayani Mkalama, ambako Dr. Mahenge amefika kujionea namna ya sensa ya majaribio inavyoendelea na kusisitiza kuwa watakaokwamisha kazi hiyo watawajibishwa kwa kuwa serikali imedhamiria kupata taarifa sahihi zitakazosaidia utekelezaji wa mipango mbalimbali na ugawaji wa rasilimali. Amewataka pia makarani wanaofanya kazi hiyo kuwaelimisha wananchi umuhimu wa sensa ili ifanyike kwa ufanisi.
Ni jambo ambalo wananchi walipokee kwa maana ni jambo la maendeleo. Tunataka tupate takwimu kama alivyosema profesa, tunataka tulete maji, tulete umeme. Sasa tujue nani yuko wapi, tutatumia gharama gani kutoa kitongoji fulani kwenda kitongoji fulani, tunataka nguzo ngapi, tunahitaji maji kiasi gani ili kuwafikia wale wananchi wetu. Vinginevyo kwa kubunibuni ndio tunaacha maeneo mengi hayapati maendeleo na maeneo mengi yanafanya yanalalamika. Kwa nitaka hili niwaombe sana sana wananchi wa mkoa wa Singida ambao mimi nasimamia, mkuu wa wilaya, tupo pamoja, wajitokeze kuhesabiwa.
Kweli zoezi la sensa ya majaribio ya watu na makazi limeenda vizuri na pia tumeshirikiana vizuri na hawa makarani. Kwanza kabisa tunaishukuru serikali kwa kutuletea zoezi hili, maana litatuletea mafanikio makubwa sana.
Ni miongoni mwa wakazi wa eneo la Gajaroda huko Mkalama, Singida, anaitwa Lucia Sango akizungumzia kuhusiana na zoezi hilo la sensa ya majaribio. Mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS umezuia mali na fedha, lakini pia pamoja na kupiga marufuku ya kusafiri kwa baadhi ya viongozi wa utawala wa kijeshi wa Guinea pamoja na ndugu zao, huku wakisisitiza juu ya kuachiwa huru kwa Rais Alpha Conde. Rais wa Jumuiya ya ECOWAS Jean-Claude Brou amesema mbali na uamuzi huo, wamekubaliana pia kusiwepo na kipindi kirefu cha mpito kwa taifa hilo kufanya uchaguzi na kurejea kwenye mkondo wa kidemokrasia. Tayari ECOWAS ilikuwa imeshaonya kwamba ingewaadhibu watawala wa kijeshi endapo hawatamwachia Rais Conde ambaye anazuiliwa mpaka sasa katika eneo lisilojulikana tangu alipokamatwa wakati wa mapinduzi ya Septemba 5 huko mjini Conakry. ECOWAS ilikuwa imetuma ujumbe nchini Guinea wiki iliyopita kwa lengo la kukutana na kiongozi wa mapinduzi Luteni Kanali Mamadi Doumbouya, na ilikuwa ikisubiriwa kuchukua uamuzi juu ya namna ya kushinikiza utawala wa kijeshi kuondoka madarakani na kuupisha utawala wa kiraia. Marekani na Uingereza zimekosolewa vikali kimataifa kufuatia mkataba wao wa ulinzi na Australia. Mkataba huo unaonekana kuwa ni jitihada za kukabiliana na China kijeshi na utashuhudia Marekani na Uingereza zikiipatia Australia teknolojia ya nyuklia katika kuunda manuari zake za kivita. Lakini hatua hiyo mbali na China pia imekasirisha Ufaransa ambayo imesema ni kama imejeruhiwa, wakati China ikiyashutumu mataifa hayo matatu kwa kuwa na fikra za vita baridi na nchi hiyo. Mkataba huo umeleta wasiwasi kuwa ni kuichokoza China kivita. Muungano huo unaojulikana kama AUKUS ulitangazwa na Rais wa Marekani Joe Biden wakati akiwa pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison Jumatano hii. Japo mataifa hayo matatu hayajaitaja China katika malengo ya mkataba wao huo, lakini inaangaliwa kama jitihada za kupambana na ushawishi wa China katika eneo la kusini mwa bahari ya China na eneo la India Pacific. Naam, hii ni Adhuhuri Live. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tutarejea hivi punde, tafadhali endelea kusalia nasi.
Karibu na asante kwa kuendelea kusalia nasi, na hii ni Adhuhuri Live. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Halmashauri nchini zimetakiwa kufikiria zaidi mpango wa kuwawezesha kuwapatia mikopo vijana ambao wamejikwamua kutoka katika wimbi la matumizi ya dawa za kulevya ili wawe na shughuli mbadala za kujiongezea kipato. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Patrobas Katambi amewasilisha hoja hiyo jijini Arusha mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ukimwi, Kifua Kikuu, Dawa za Kulevya na Magonjwa Yasiyoambukiza ilipotembelea baadhi ya vituo vinavyotoa huduma stahiki kwa watu walioathiriwa na matumizi ya dawa za kulevya. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Patrobas anasema kupitia mikopo ya halmashauri ambayo imekuwa ikilenga vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ni vyema sasa halmashauri zikatazama pia kundi la waraibu ambao wameamua kujikwamua na kuanza kufanya kazi zenye staha.
Baada ya kuingia kwenye kituo cha Sober House nimeweza kusaidika. Siku ya leo najiona mimi ni mtu, kila kitu kimerudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimeweza kupata heshima, nimeweza kupata ufahamu. Kwa sasa kichwa kikiniuma, tumbo likiniuma, so arosto na wahi hospitali kwenda kupata matibabu.
Halmashauri zetu kama ONSOS zile za 442, ile asilimia ya vijana 4 katika mapato yote ya halmashauri. Ni vizuri kama mwakilishi wa mkuu wa mkoa na kaimu mkuu wa mkoa alivyosema, wakurugenzi na imani wako hapa, liwe ni agizo kupitia kamati yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nchi nzima kwenye maeneo ambayo yana matatizo kama haya na kuna sober houses ambazo wamekuwepo vijana wana utayari wa kuweza kufanya kazi hii na miradi hii. Wakurugenzi sasa watusaidie, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasimamie, fedha zitolewe pia kwa vijana hawa.
Kwa upande wa kamati, kupitia kwa mwenyekiti wake Fatma Tafik, imesema baada ya kujionea hali halisi, kwa sasa jukumu lake ni kuishauri serikali namna bora ya kutenga bajeti kwa ajili ya kundi la vijana ambalo limekuwa kwenye harakati za kujikwamua kiuchumi baada ya kuachana rasmi na matumizi ya dawa za kulevya.
Na mnajutia yale ambayo mmeyafanya. Kumbe mmefanya madhila makubwa sana katika familia zenu, mmefanya madhila makubwa sana katika jamii, na bado jamii inaona kwamba nyinyi ni watu ambao sio sawa. Lakini hili jambo sisi kama kamati ya Bunge tunaendelea kuielimisha jamii kusudi ione kwamba nyinyi ambao mmeamua kutoka kule kwenye madawa ya kulevya na kurudi katika mstari ni watu ambao mna haki zenu zote kama binadamu yeyote yule.
Kwenye ziara yake mkoani Arusha, kamati hiyo imeshauri pia vijana ambao wamejitambua na kuanza kutengeneza vitu mbalimbali zikiwemo thamani za majumbani watengewe eneo maalum ili waweze kujikwamua kiuchumi kwa kuuza bidhaa zao pamoja na kuwafundisha vijana wenzao kuhusu stadi za kazi. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Na baada ya kutoka huko Arusha tutarejea hivi punde kwa habari nyingine tulizonazo.
Kujikinga na huo ugonjwa, maana ni ugonjwa hatari na unaambukizwa kwa njia ya hewa. Kama kweli nchi jirani hapo upo, basi ni vizuri wakachukua tahadhari ya kuelimisha wananchi ili waweze kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu.
Ni kweli taarifa hizo tumezipata na tumepata kupitia vyombo vya habari, na tunachoomba ni kwamba wananchi waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu kama wenzetu ni jirani, huu mkoa wa Rukwa unapakana na nchi ya Kongo. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mwingiliano ule kupata maambukizi.
Taarifa za ugonjwa uti wa mgongo, nikiwa kama mwananchi wa mkoa wa Rukwa, binafsi sina taarifa ya ugonjwa wa mlipuko wa uti wa mgongo.
Na sisi baada ya kupata taarifa hiyo, sisi kama mkoa tumeshaziandikia au kuzitaarifu halmashauri kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu. Na katika ngazi zetu za halmashauri ziko timu ambazo ni kwa ajili ya kufuatilia Magonjwa haya ya mlipuko. Kwa hiyo zote hizo tayari zimeshapewa taarifa ili ziweze kufanya ufuatiliaji wa ugonjwa huu.
Karibu tena, na kwa wakati huu tuelekee kule mkoani Rukwa ambapo baadhi ya wakazi wa mkoa huo wameomba serikali kutoa elimu ya kujikinga na ugonjwa wa uti wa mgongo ambao umeripotiwa kwenye nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamesema elimu hiyo ni muhimu kwa kuwa wananchi wa DRC wamekuwa wakiingia mkoani Rukwa kupitia ziwa Tanganyika, na hivyo endapo hakutakuwa na tahadhari watakuwa wanahatarisha afya zao.
Nashauri kwanza wataalamu wetu wa afya kwanza watoe elimu kwa wananchi juu ya kujikinga na huo ugonjwa, maana ni ugonjwa hatari na unaambukizwa kwa njia ya hewa. Kama kweli nchi jirani hapo upo, basi ni vizuri wakachukua tahadhari ya kuelimisha wananchi ili waweze kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu.
Ni kweli taarifa hizo tumezipata na tumepata kupitia vyombo vya habari, na tunachoomba ni kwamba wananchi waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu kama wenzetu ni jirani, huu mkoa wa Rukwa unapakana na nchi ya Kongo. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mwingiliano ule kupata maambukizi.
Taarifa za ugonjwa wa uti wa mgongo nikiwa kama mwananchi wa mkoa wa Rukwa, binafsi sina taarifa ya ugonjwa wa mlipuko wa uti wa mgongo.
Na sisi baada ya kupata taarifa hiyo, sisi kama mkoa tumeshaziandikia au kuzitaarifu halmashauri kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu. Na katika ngazi zetu za halmashauri ziko timu ambazo ni kwa ajili ya kufuatilia magonjwa haya ya mlipuko. Kwa hiyo zote hizo tayari zimeshapewa taarifa ili ziweze kufanya ufuatiliaji wa ugonjwa huu.
Ni Daktari Kennedy Kiauke ambaye ni kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa. Na sasa tuelekee katika habari mbalimbali za michezo. Mwenyeji wetu hapa ni Michael Johnson Ngule, atatupitisha wakati huu ambapo weekend pia ina matukio mengi ya kimichezo. Karibu sana Michael.
Michezo mingi kweli weekend, na kama unavyojua pia kuna mambo mengi sana, lakini kikubwa ni klabu ya Simba leo wameingia mkataba wa miaka 2 kwa ajili ya na shirika la usafirishaji la anga kwa maana ya ATCL kuingia katika mkataba wa kusafirisha timu kwa safari za nje na ndani ambazo kimsingi wameingia makubaliano. Lakini pia CEO Babla pamoja na Ladislaus Matindi ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa ATCL wamekuwa wakizungumzia pia kuhusiana na huu mchakato.
Sawa.
Tunataka wote tujue kwamba tunafaidika. Simba anafaidika, Air Tanzania anafaidika. Na ndio sababu limechukua na mpaka leo kufikia kwamba tunakubaliana sasa tusaini haya makubaliano, basi tumejiridhisha kabisa kwamba Simba atapata kinachotokana na hili na Air Tanzania itapata kinachotokana na hili.
Leo Simba inaingia katika makubaliano na ATC kuwa official airline partner of Simba Sports Club. Air Tanzania will be the official airline partner of Simba Sports Club. Popote tunaposafiri, tunasafiri ndani ya nchi na Air Tanzania. Ni wajibu wetu kuwatangaza na pia wajibu wao kutusaidia. Contract hii tulikuwa nafanya mahesabu na Bwana Fedha, Upande wa ATC walisema thamani ya contract hii imezidi milioni 400. Upande wa ATC imezidi milioni 400. Simba itafaidika kwenye maeneo mbalimbali. Tutapata ticket kadhaa bure tunaposafiri, tutapata ticket discount tunaposafiri, tutakuwa kwenye program mbalimbali, tutakuwa specific line of credit, na pia any programs ambao tutakuwa nazo na ATC tutapata all the programs. Kuna program maalum ATC wametangaza inaitwa ATCL Kibubu. Simba itatengeneza program pamoja na ATC inaitwa Simba Kibubu. Popote unaposafiri na kuna mechi ya Simba hivi karibuni, tunacheza Mara, tunacheza Dodoma. ATC kuna hii program ya Kibubu na ni wajibu wetu kama wadau wao na partners wao kutangaza. Mshabiki wa Simba popote ulipo, unapoona mechi ya Simba inakaribia, unaweza kuwasiliana na ATC kwenye programu yao maalum ya Kibubu, na sisi tutaita Simba Kibubu kwenye mechi zetu.
Naam, ndio pia.
Wazo zuri sana.
Lakini hiyo ikiendelea pia upande wa Simba, upande wa Yanga nao pia leo wameingia makubaliano na Wizara ya Maliasili na Utalii kuhusiana kutangaza pia utalii wa ndani kwa nani. Lakini haya yamezungumzwa pia kwenye mkutano ambao waandishi wa habari ambao umeisha hivi karibuni. Haji Mfikiro ambaye ni kaimu CEO pamoja na waziri wa Maliasili na Utalii Dr.
Ndio.
Ndumbaro wameeleza pia mchakato ulivyokuwa.
Tumeamua tuungane na Bodi ya Utalii kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kupromoti utalii wetu kimataifa. Kama mnavyofahamu, timu yenu au timu yetu inashiriki katika mashindano ya kimataifa na tumeona ni fursa ambayo imejitokeza na sisi kuchangia katika kupromoti utalii wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja na concept baada ya kukaa na kutafakari, tumekuja na concept ya kutangaza nchi yetu huko nje pia, lakini na ndani, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba timu ya Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinafuatiliwa sana, sio tu ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi.
Niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuishukuru sana sana klabu ya Yanga, lakini kwa mahususi kabisa kumshukuru Engineer Hersi. Tulifanya mawasiliano, akaniambia Yanga ina wazo hili na sisi kama wizara tulilipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yanga na kwa namna ya kipekee Engineer Hersi kwa kuja na wazo hili la kujitolea bure kabisa kutangaza utalii wa Tanzania kupitia michezo. Kama mnavyoona, mimi na Mheshimiwa Jaji mstaafu tumevaa jezi na nembo Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Nembo hii na wazo hilo limetoka kwa Dar es Salaam Young Africans na limekuja serikalini. Wanaonyesha kwa namna gani klabu ya Yanga inaendelea kuwa sambamba na serikali. Klabu ya wananchi inaendelea kuwa sambamba na serikali. Sikitiko langu leo ni moja tu, sijamuona mzee Mpili hapa. Nilitamani tuwe naye. Maana anasema ana watu, sawa, watu ndo tunawataka kwenye utalii. Lakini
Naona ni bandika bandua huku, Simba wana jambo lao, Yanga nao wana jambo lao.
Naam, Kulu anafanya hiki, Doto naye anafanya hiki. Ni hayo tu, na kwa haraka haraka pengine kwa kumalizia, kesho kombe la shirikisho barani Afrika, Azam FC wataingia dimbani na Biashara United pia nao wataingia dimbani kucheza katika michezo ya pili ambayo itaamua sasa timu ipi itakwenda kwenye hatua inayofuata.
Ndio. Okay. Na wote wanamtaji kwa sababu mechi zao walishinda za mwanzo.
Naam, Azam FC alishinda 3-1 akiwa nyumbani. Kesho atacheza nyumbani lakini anatagi ya ugenini.
Ya ugenini, okay.
Lakini kutokana na sababu za kiusalama pia kule Somalia. Lakini Biashara United naye pia atakuwa nyumbani baada ya kushinda kule Djibouti goli 1-0. Kesho pia ataingia kuona kama atavuka ama pengine nini ambacho kinakwenda kutokea.
Sawa, shukrani sana Michael Johnson Nguli na habari za michezo.
Naam, shukrani.
Kabla ya kuhitimisha matangazo haya, nikufahamishe pia kwamba ile kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu inaendelea hii leo katika Mahakama Kuu divisheni ya uhujumu uchumi, ambapo leo hii ni zamu ya shahidi wa pili kutoa maelezo yake baada ya ushahidi wa kwanza kuwa umeshahitimishwa. Endelea kutufuatilia zaidi katika vipindi vya habari kwa leo hii ili kujua yanayojiri huko na mengine mengi ya kihabari hapa nchini na nje ya Tanzania. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi.